Waandishi wa habari, magonjwa ya moyo sio matatizo ya moyo. Sio mtu una shida zako huko. Hapa ni magonjwa. Daktari bingwa amesisitiza. Zana ule moyo wa Azizi tuuangalie. Lakini Aziz Ki sasa. Acha ni zoezi la picha. Asante. Mkono kidogo.
Thank you so much.
Asante. Kabla mjakaa CEO, tuna zawadi pia Young Africans tumeiandaa kwa ajili ya Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Yes.
Shukuru sana.
Jambo la moyo limeshakuwa jambo letu sasa. Tutalibeba ipasavyo, na daktari bingwa amesisitiza hapa atatupatia pia dokta mmoja wa kusafiri naye kwenye mechi zetu, lakini pia kwenye matukio yetu sisi kama Yanga tutapata wataalamu kuja kupima na mashabiki wetu. Jambo zuri kweli kweli hili. Kwa sasa hivi ukija kunywa supu unapimwa pia na moyo, tujue mambo yanaendaje. Sije raha zikaja kutuua hizi. Kwa hiyo tupimane kabisa.
Maana raha nazo zinaweza zikaleta shida.
Kabisa.
Mnazidi kushinda sana, kwa hiyo unaweza kupata raha ikazidi moyo ukaenda mbio.
Haikuwa bahati mbaya wewe kuwa daktari bingwa. Una uyanga kwa pale. Sasa tuwaketi sasa waheshimiwa. Asante sana. Ile tukio la gala ni lini?
Tarehe 2.
Tarehe 2. Wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, nafikiri mmeshuhudia wenyewe klabu yenu tukiongozwa na mtendaji mkuu hapa Andre Mtine pamoja na wakurugenzi wetu wawili. Tumesaini hapa mkataba na Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka pia usalama kwenye football. Huu mpira huu, hii Yanga hii tunavyosema ina mashabiki wengi, hii Yanga lazima sisi kama viongozi wa hii club tuhakikishe hawa mashabiki pia wako na afya njema. Ili tuendelee kuwa na uimara, tuendelee kuwa na club bora, lazima pia tuwe na mashabiki wenye afya njema. Na ndio maana tuko hapa leo, tumeingia makubaliano haya na ninaamini sasa jambo hili ni jambo letu. Tutatangaza jambo hili ipasavyo, na daktari pale mwanzo alikuwa ametoa takwimu, kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama Watanzania. Ndio umefika? Asante. TBC Taifa. Ukweli na uhakika. Kwa hiyo tuna tukio tarehe 2. Kuna tukio tarehe 2 ambalo wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans tunatakiwa pia tuiunge mkono taasisi hii ya moyo. Kwa hiyo tarehe 2 daktari ametuelekeza hapa nini tutakuwa tufanye, na sisi tutashiriki, na ninaamini kabisa uongozi wote wa Young Africans kuanzia kwa rais wetu, makamu wa rais, wote watashiriki kuhakikisha wanakuja kwenye tukio hilo. Ulikuwa na ujumbe gani sana? Si imeshindi discount kwa wanachama. Sio ameligusia hili. Kwa mashabiki wetu wanachama ambao sasa una kadi yako ya wanachama wa Yanga. One of the best.
Dr. Nice ametoa takwimu hapa kwamba katika watoto 100 kuna watoto wawili wana matatizo ya moyo. Tuna watoto 1500 wanahitaji kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo kwa kutumia washabiki wa Yanga ambao wapo na wananchi wote wenye upendo wanaoitaka waweze kuwasaidia hao watoto. Serikali yetu inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan inachangia zaidi ya 70% kuwasaidia hao watoto. Nia yetu sisi kama uongozi wa Jakaya Kikwete, hatutaki mgonjwa hata mmoja, mtoto anayekuja akose matibabu.
Na ndio maana nikasema tukishirikiana na Yanga, lakini na wadau wote wa michezo walioko hapa nchini Tanzania, tutahakikisha kwamba mtoto yoyote hakosi huduma. Kwa hiyo ningeomba vile vile nalo hili nililete kwenu. Najua Yanga ni timu ambayo iko branded. Kila mtu leo, najua kila mtu anaona tunachokizungumza hapa. Kwa hizi habari zinawafikia wananchi, wenye upendo kuweza kuja au kuchangia kwenye Dinagala. Najua na nyinyi Yanga siku hiyo ya tarehe 2 mtatusupport, viongozi mtakuwepo pale kwenye Lotana tarehe 2 mwezi wa 11. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kupongeza sana wenzetu wa Yanga kuja kutembelea taasisi yetu. Mmejionea rasilimali kubwa ya iliyofanyika hapa kwa nchi yetu. Mitambo ni mikubwa, imekuwa moja ya taasisi bora. Tuna mahusiano na nchi mbalimbali, zinakuja madaktari kutoka sehemu mbalimbali wanakuja, wote wanavutiwa na taasisi yetu kwa sababu uwekezaji ni mkubwa. Kwa hiyo tukishirikiana na Yanga tutaweza kufanya mambo makubwa. Asanteni sana.
Nakushukuru sana mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Dr. Peter Richard Kisenge kwa maelezo mazuri. Kama unavyojua, hii timu ya wananchi. Wananchi mpo? Mbona hamna jamani? Wananchi tumewazoea wakiwepo sehemu mambo ni mengi. Msione kwa sababu hii ni taasisi ya matibabu mkafikiri hamna wananchi humo. Hii taasisi ina wananchi wengi sana. Kwa hiyo jisikieni nyumbani, mjue kwamba kuna watu wengi ambao ni wapenzi wa Yanga. Kwa hiyo Yanga hapa ni nyumbani, karibuni sana, na kama alivyosema mkurugenzi mtendaji, tutashirikiana kadri inavyowezekana na kwa hatua zote. Sasa bila kupoteza muda, ninaomba nimkaribishe. I would like to welcome the chief